Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Rais wa zamani wa Burkina Faso Blaise Compaoré, ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila kuwepo mahakamani kutokana na mauaji ya mwaka 1987 ya kiongozi shujaa wa mapinduzi Thomas Sankara, Jumanne jana aliomba radhi kwa familia ya Sankara. "Na waomba wananchi wa Burkina Faso msamaha kwa vitendo vyote ambavyo naweza kuwa nilitenda wakati wa uongozi wangu, na hasa familia ya kaka yangu na ndugu Thomas Sankara," amesema katika ujumbe uliosomwa na msemaji wa serikali ya Burkina Faso Lionel Bilgo. Compaoré alichukua madaraka katika taifa hilo la Afrika Magharibi mnamo mwaka 1987 katika mapinduzi ya kijeshi ambayo yalimngatua na kumuua kiongozi aliyekuwa na hudumu Sankara. "Ninawajibika kwa hilo na kujutia kutoka moyoni mwangu mateso ya mikasa yote iliyowapata waathiriwa wote wakati wa mihula yangu kama kiongozi wa nchi, na naomba radhi familia zao zinisamehe," ameongeza. Compaoré mwenye umri wa miaka 71 amekuwa akiishi uhamishoni katika nchi jirani Ivory Coast tangu alipofurushwa madarakani na maandamano makubwa mwaka 2014. Alirudi Burkina Faso mwezi huu na wala hakukamatwa baada ya kiongozi wa kijeshi Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba kumwalika kwa niaba ya maridhiano ya kitaifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.